Tunawaleta moja kwa moja Azam Complex usiku huu. Basi ni mchezo kati ya mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati Azam FC. Timu zote mbili ndio zinatoka kule vyumbani hivi sasa. Ikiwa leo basi ni kati ya wafalume wa Kinondoni KMC, timu inayomilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, wakiwaalika dimbani Azam FC katika mchezo muhimu kabisa, mchezo namba 78. Ni mchezo unaozikutanisha timu ya zenye wasifu tofauti. KMC iliyopanda daraja hivi karibuni ni timu ambayo historia yake inaanzia miaka 3 iliyopita ikinunuliwa kutoka kwa Tesema ya Temeke, na msimu huu imefanikiwa kupanda daraja kucheza ligi kuu soka Tanzania bara.
Hii ni moja ya mechi ambazo watu wengi wanategemea kuangalia aina gani ya mpira utachezwa. Unajua KMC ni moja kati ya timu ambazo zimepanda daraja msimu huu, zina ambao kwa hiyo
Na basi kwa haraka haraka tu tumeona namna ambavyo kikosi cha timu ya KMC kama wanavyoonekana, mchezo muhimu kabisa. Kikosi cha timu ya Azam hakina mabadiliko sana na kikosi ambacho hutumika katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, na ndivyo ambavyo unavyoweza kuona kikosi chao kikiwa katika mandhari nzuri kabisa. Nasoro Mwinchui, mwamuzi wa mchezo wa leo kutoka mkoani Pwani, tayari kipyenga kimekwisha pulizwa na wenyeji ni KMC katika mchezo huu, wafalume kutoka maeneo ya Kinondoni wakisafiri kwa nukta kadhaa hivi. Tupo tayari kabisa kuweza kuwaletea maelezo ya mchezo huu. Freddy Felix Minziro kama kawaida, huyu ni kocha mwenye heshima kubwa hapa nchini. Peleka bago! Mapema zaidi, mapema zaidi, Frank Domayo. Frank Domayo anawanyanyua wapenzi na mashabiki wa timu ya Azam FC. Bao la mapema zaidi kuwahi kufungwa pengine tangu kuanza kwa michezo hii ya michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Pambano limeanza kwa kasi zaidi, tofauti na vile ambavyo watu walivyodhani. Hilo ndio bao ambalo kama ukubahatika kuliona.
Alikuwa ni makosa ya walinzi watatu, wanne, watano wa timu ya KMC ambao wamekuwa wameuangalia mpira zaidi, hawakuangalia mtu wa nyuma. Domayo akatoka katikati ya uwanja akaenda ka intercept mpira na akafunga kirahisi sana. Kazi ya Zaidi na wenzake wamefanya kazi moja nzuri sana.
Shughuli imeanza. Kanyaga anajaza mpira mrefu, anapoteza ule, lakini anacheza tena mpira vizuri. Gia bado hatari, gol! Baraka Yusuf Abeid, bao la pili. Pengine tunaweza tukashuhudia kalamu ya mabao hii leo, na amenyanyuka. Walifanya maskhara walinzi wa timu ya KMC.
Ni kweli kabisa Mvula anaona makosa ya walinzi wa KMC, mpira wameshindwa kuondoa mapema sana, wakawa wanahangaika kuondoa na ikawa ni rahisi zaidi kwa Mbaraka Yusuf ambaye ana uwezo mkubwa sana ndani ya 18 akapiga shuti ambalo hakuna ujanja, huwezi kumlaumu golikipa, ilikuwa ni karibu sana, kwa hiyo limempita Dobo, moja magoli mazuri.
Mabao ni mawili, mabao ni mawili kwa bila KMC. David John Mwantika, inafika ile pasi kwa Frank Domayo. Domayo kwenda hatari, gol! Bao la tatu. Mara hii ni zamu ya Yahya Zaid. Wanasema kama adui yako unaweza ukamuua kwa asali, haina haja ya kumpa sumu, unampa tu asali, analamba taratibu, anasikia utamu huko, anapoteza maisha. Bao la tatu.
Tembea taratibu, anasogea, anaangalia ampigie nani pasi, anampigia Yaya Zaidi ambaye alitoka kwenye nafasi ambayo alikuwa anakimbia na mpira. Kwa hiyo huwezi kumhesabia kama offside kwa sababu tayari anatoka yeye na mpira. Ile take off imemsaidia kutoka na kufunga.
Moja kati ya vile vipigo vitakatifu naanza kuviona kulingana na aina ya mchezo unaoendelea hivi sasa. Si vibaya nikikukumbusha kwamba KMC Mpaka wanafika hatua hii wao
Kwa kweli kama wangekuwepo leo nadhani
ilikuwa ni ingekuwa hatari zaidi.
ya na juzi pia alidaka kwenye mechi ya Ndondo dhidi ya Misosi ni
Mpira naam. Wa waamuzi waliopata fursa, pigwa vizuri ule mpira unakwenda juu, anagonga gol!
sawa kabisa.
Bao la kwanza KMC wanapata, na pengine sasa linaweza likawarejeshea matumaini ya kuendelea kuzisaka goli mbili hizi zilizosalia, na miujiza mingi huwaga inatokea.
Ya Juma Jabu aliuchopu mpira vizuri sana. Unaona walinzi wa Azam, unaona kimo chake Frank Domayo pale ameshindwa kuruka mbele ya Hassan ambaye ameingia kipindi cha pili, kipindi cha kwanza mwishoni kuja kusaidia, na unaona kabisa uwezo mzuri, ameupeleka mpira kwenye engo ambayo Zaza Kiabalola hajauona. Ni moja kati ya vitu ambavyo unasema vitawarudisha kwenye mchezo.
Bila shaka
Na mipango ya KMC sasa hivi kwamba tayari wametulia, wanaweza kufanya kitu chochote katika dakika hizi, na kama watapata goli moja wakapata goli la pili, basi mchezo unaweza kuwa mgumu sana. Na
mpira wa adhabu, Emmanuel Memba jaza bana, gonga mtambao panya, go! Hapana, mwamuzi amenyanyua mkono wake juu sambamba na bega lake, anasema tafsiri ya kuotea ni sheria namba 11 kati ya zile sheria 17 za mchezo wa soka. Mpira uligonga mtambao wa panya, na hii sasa hapa ndo utamjua Uthmani Kazi kwenye kipindi chake cha Kipenga.
ya ni kweli kabisa, kwa sababu sana
Natamani mafundi wetu wangerejesha kidogo. Njia sasa, peleka kule, unacheza ule mpira na kwenda nje na koni goal kick. Cliff Anton, lakini anawekwa chini, anawekwa chini yule mchezaji wa timu ya KMC, na kuna mchezaji mmoja wa timu ya Azam anachukuliwa hatua za kinidhamu.
ya ni kweli kabisa shughuli ya
Yule ni Frank Domayo, ameonyeshwa kadi ya njano.
nisema, unaangalia nilichokiongea, unaangalia vijana wa KMC wamekuja na spidi kubwa sana kipindi cha pili. Hawakuanza kwa kasi kubwa sana, lakini wameingia kwa kasi kubwa sana kipindi cha pili. Hawa Azam ambao walianza kwa kasi kubwa sasa hivi
Haya, bila shaka kuna maarifa hivi. Peleka kule, unacheza mpira unagongwa, unarejeshwa. Lango la timu ya Azam liko kwenye wakati mgumu hivi sasa.
alikuwa makini zaidi, kwa sababu ilikuwa ni foul zaidi na ya wazi.
Juma Jabu ametandika reli. David John Mwantika ameingiza miguu yake yote miwili kwa Juma Jabu. JJ, hii kama mtoto anataka kujifunza kucheza mpira ataogopa, hatoweza tena kujifunza kucheza mpira.
Sana sana ilikuwa unaangalia jinsi Jabu alivyokwenda, amekwenda vibaya. Mwantika alimgusa.
David John Mwantika patiwa huduma ya kwanza pale kiwanjani.
Unapokamatwa kwa kweli unachanganyikiwa, kwa sababu KMC wamekosa magoli.
David John Mwantika amewekwa chini, ni mpira wa adhabu pembezoni kidogo mwa ukingo wa mita 18. Mimina kula hatari, mpira unakwenda nje na kwa goal kick
Ya ilikuwa ni faul nzuri, unaona kabisa hii ndio faul ambayo Juma Jabu alienda kuipiga upande ule wa kulia, na yeye amepiga upande ule wa kulia, lakini yeye alitaka kufunga zaidi. Kama angeangalia wapigie wenzake, angalia jinsi walinzi wa KMC walivyokuwa wamekaa, angewapigia wenzake, nadhani angeweza kupata goli kwa vizuri.
ya kocha.
Ni combination ambayo Minziro ameipata vizuri sana kwenye daraja lake la kwanza.
Aina ya uchezaji wake inanirejesha nyuma kidogo enzi za Victor Costa na Mpoka. Utulivu walionao pale kiwanjani. Augustine Samson halfback 4 wa timu ya KMC.
Maeneo ambayo anaongeza utulivu alikuwa ni mabaya zaidi.
Jaza na mimina mpira kwenda juu, anagonga kichwa goalkeeper Razak Abalora anaweka katika himaya ya mpira ule. Tunachokisubiri sasa ni kipenga cha muamuzi na Solomon Chui kutoka Pwani, na mpira umekwisha. Mpira umekwisha dakika 90 za mchezo namba 78 Azam Sports Federation Cup, michuano ya pili kwa ukubwa kwa ngazi za vilabu hapa nchini.
Azam wanatinga hatua ya robo fainali hivi sasa kwa kipigo ambacho kimewaridhisha pengine hata wenyewe KMC. Unaona wanakwenda kupeana mikono wakiamini kwamba dhahiri shahiri wamekutana na kipigo walichokitaraji pengine. Takwimu zetu zinatuonyesha kuwa mabao ni 3-1, lakini mashuti yaliyolenga lango KMC mashuti 4, hali kadhalika Azam mashuti 4 pia. Mashuti ambayo hayakulenga lango kwa upande wa KMC shuti 1 na Azam FC mashuti 3. Kona zimepigwa 4 na Azam. KMC hawakupata kona na Azam FC wakicheza madhambi mara 31 ila hali mara 14. Mchezo umekuwa na matumizi sana ya nguvu hii leo. Kuotea KMC wameotea mara 3, hali kadhalika Azam pia mara 3. Kadi moja imetoka ya njano kwa KMC, Azam FC kadi 3. Hakuna kadi nyekundu. Wenyeji wamemiliki mpira asilimia 49 KMC, lakini asilimia 51 kwa Azam FC. Ndivyo ambavyo takwimu zetu zinatuonyesha ndani ya dakika 90 za mchezo namba 78 Azam Sports Federation Cup, na dakika 90 za mchezo huu zinamalizika KMC 1 Azam goli 3.
Dakika 90 zimemalizika hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Mchezo kati ya KMC na Azam FC umemalizika, tukishuhudia Azam FC wakifanikiwa kusonga mbele kwa ushindi wa goli 3-1, mabao yote yakiwa yamepatikana katika kipindi cha kwanza. Hapa niko na wachezaji wa timu zote mbili, lakini kianza na Abdul Halim Mudi, yeye ni kwa upande wa KMC. Abdul Halim, matokeo mmeyapokeaje hasa baada ya kutoka katika mashindano ya kombe la shirikisho hii leo?
Kwanza nikwambie tunatakiwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa sababu tumeweza kucheza salama, tumemaliza salama mchezo. Mambo ya mpira yana matokeo yake na haya ni miongoni mwa matokeo ambayo yanakuwepo katika mpira. Kitu ambacho tumeweza kukiona ni kwamba Azam tangu mwanzo tumesema ni moja kati ya vilabu vizuri, na tulijua kuna baadhi ya mambo yatakuja kutokea na changamoto hizi ambazo tumeziona tulishajua toka mapema kutokea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, first half tulivyocheza mwalimu ameona kasoro ziko wapi. Second half nafikiri umeweza kuona tumeweza kujitahidi kwa kiasi fulani ambacho tumeweza kujitahidi, tumeweza kumaintain. Vitu vingine vimeshindikana, lakini mwisho wa siku tuseme tuwapongeze Azam na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tumekipata.
Shukran na hongera.
Shukrani sana.
Huyo ni Abdul Halim Mudi, lakini upande wangu wa pili naye Frankie Domayo, yeye ndio aliyepachika bao la kwanza kabisa katika mchezo huu. Domayo, hongera. Matokeo haya mmeyapokeaje hasa na urahisi wa mchezo huu ulikuwa wapi hasa kwa upande wenu kupata mabao ya haraka haraka na kuweza kushinda mchezo hii leo?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu tumeweza kucheza vizuri na kuweza kumaliza salama. Naweza nikasema kwamba tumefuata maelekezo ya kocha. Kocha alituambia dakika za 15 tuwa push, tu press juu, tufanye kila linalowezekana tuweze kupata goli. Naweza nikasema kwamba nashukuru Mungu tumefuata maelekezo ya kocha, tumepress juu tukapata magoli matatu yale ya mwanzo.
Baada ya mchezo huu mnaelekea kwenye ligi, unawaambiaje mashabiki wa Azam FC ambao katika mechi mbili tatu za nyuma hakuweza kufurahi kupata matokeo mazuri kutoka kwenu?
Naweza nikasema kwamba wazidi kutuombea kwa sababu ligi ngumu, kila mtu anajipanga kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba washabiki wetu hatutawaangusha, tutajituma, tutafuata maelekezo ya kocha, tutacheza hard kama tulivyocheza leo tuweze kupata ushindi mechi zilizobaki.
Shukran sana.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.